Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuwakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu na watu wote kwa ujumla kila mara umuhimu wa kuitunza, kuidumisha amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu, alipozungumza jijini Dodoma mara baada ya kushiriki sala ya Ijumaa pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Ijumaa wa Sunni Muslim Jamaat.
Tuna wajibu wa kukumbushana kila mara, nalo ni umuhimu wa kuitunza na kuidumisha amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu. Nasema hili kwa sababu unapokuwa nayo amani unapoteka, mara nyingi huoni umuhimu wake kwa sababu haijawahi kuondoka. Lakini ambao wameondokewa na amani wanatambua vyema kwamba kuirejesha ni kazi kubwa mno. Na bahati nzuri, dunia sasa hivi ni kama kijiji, kila siku tunayaona katika vyombo vya habari. Wale ambao wameipoteza amani mpaka leo hawajairejesha. Kwetu Afrika hapa, maeneo kama ya Somalia, maeneo kama ya DRC Congo, huko Arabuni kuna Syria, kuna Iraki, kuna maeneo kadha wa kadha, toka imepotea mpaka leo wanahangaika kurejesha amani. Kwa hivyo tuna wajibu, na hususan sisi wanasiasa, viongozi wa dini na wanahabari, kwa sababu kauli zetu zinasikilizwa na wengi. Tuna wajibu wa kukumbushana kwamba tujitahidi kudumisha amani tuliyokuwa nayo, na hususan katika kipindi hichi ambacho tunaelekea uchaguzi. Maana mara nyingi fitna na maneno ya kuvunja amani huanza wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na kuvunjika kwa amani hakuanzi na bunduki, kunaanza na kauli za watu. Na makundi hayo niliyoyataja ndio zaidi: viongozi wa dini, viongozi wa siasa na waandishi wa habari. Maneno yao hubebwa na wengi. Kwa hivyo tuendelee kukumbushana, lakini jukumu la kuilinda na kuitunza amani ni la kila mmoja wetu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba nimefurahi sana leo kukutana na nyinyi hapa, na nishukuru uongozi wa msikiti kwa kunipa fursa hii ya kusalimiana nanyi na kutoa nasaha zangu. Hili moja la msingi kabisa, tuhakikishe tunaingia katika uchaguzi kwa amani, tunafanya uchaguzi kwa amani. Baada ya uchaguzi tunadumisha amani tuliyokuwa nayo, ili tuweze kupata yale maendeleo ambayo sote.